Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara leo tunaondokea aya nambari 229. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tuliacha aya nyuma wal mutallaqat. Okay, kwa tunarudia aya hiyo ya 228. Wal mutallaqatu, na wanawake walioachika, yatarabasna bi anfusihinna, wakae wenyewe da thalathata qurui, wakae qurui tatu, kwa maana ya tohara tatu au hedhi tatu. Mapito yote yamepitwa na wanavyuoni. Huyu ni yule ambaye hana ujauzito na anapata haidhi, basi akae thalathatu qurui. Wala yahillu lahunna, na si halali kwao, an yaktumna, kuficha ma khalaqa Allahu, kile alichokiumba Allah, fi arhamihinna, katika matumbo yao au mafuko yao. Yani kama ana ujauzito akiachwa hatakiwi kuficha, aseme kwamba umeniacha lakini nina mzigo wako humu tumboni, asije akaficha, hatakiwi kufanya hivyo. Lakini wasifiche in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, ikiwa wanamuamini Allah na siku ya mwisho, basi hawataficha. Wa bu'ulatuhunna, na waume zao waliowaacha, talaka rajia, ahaqu biraddihinna, basi wao ndio wana haki ya kuwarejea wake zao, fi dhalika, katika hilo. Lakini in aradu islaha, watakuwa na haki ya kuwarejea ikiwa wanakusudia kutengeneza pale walipoharibu, kwamba washajua kosa letu ni nini, sasa wanakusudia kurekebisha kosa, basi mume ana haki ya kurejea, hata kama mke hataki, hata kama wazee wa mke hawataki, mwenye haki ya rejea ni mwanamme. Anasema ni aradu islah, kama watakuwa wamekusudia kutengeneza. Walahunna, na wanayo wanawake, mithlu alladhi, wanazo haki mfano kama zile ambazo alaihinna, zilizolazimishwa juu yao, bilmaarufi, lakini kwa wema. Kwa maana majukumu kama ambayo anayo mwanamme kwa mkewe, basi vile vile na mke anayo majukumu hayo hayo kwa mumewe. Tulizungumza darasa lililopita kwamba haki ziko aina tatu. Kuna majukumu ya mwanamme aliyowajibishiwa kuyatekeleza kwa mkewe, na kuna majukumu ya mwanamke aliyowajibisha kuyatekeleza kwa mume, lakini kuna jukumu ambalo washirikiana, hili hakuna aliyemzidi mwenzake. Ndio aya hii inazungumza nalo, ni ile swala la waashiruhunna bil ma'ruf, ni ile jinsi ya kuishi, kila mmoja anatakiwa aishi na mwenzake kwa wema. Walirijali alaihinna daraja, lakini wanaume kwa wanawake wamepewa nafasi kubwa zaidi, wamepewa hadhi kubwa zaidi, wana daraja zaidi. Wallahu azizun, na Allah ni mwenye nguvu, hakimun, lakini ni mwenye hekima. Nakumbuka tuliisoma kasoro sherehe yake, si ndio? Haya, tunakwenda. Anasema almutallakatu, walioachika, yantadharna bianfusihinna, wasubiri kwa nafsi zao, thalatha haidhin, wasubiri haidhi tatu, la yatazawajna khilalaha, wasiolewe katika muda huo ambao ndani ya haidhi tatu. Wala yajuzu lahunna, haiwafalii wao, an yakhfina ma khalaqa Allah, kuficha kile alichokiumba Allah, fi arhamihinna, katika matumbo yao, minalhamli, katika mimba, kama ana mimba asifiche. In kunna sadiqatin fil imani billah, lakini ikiwa watakuwa ni wakweli katika imani zao kumuamini Allah na siku ya mwisho wal akhir.
Wa azwajuhunna, na wale waume zao, almutallaquna, waliowaacha, lahunna ahaqu, wao ndio wenye haki, bimurajaatihinna, ya kuwarejea wake zao, fi muddati idda, ndani ya muda wa eda, kwa haujaisha basi wao ndio wana haki hiyo. In qasadu bilmurajaa, lakini kama watakuwa wamekusudia kule kurejea kwao, alulfa, wamekusudia kukaa pamoja, wa izalati, na kuondosha ma wakaa, kile kilichotokea, bisababi talaki, kwa sababu ya ile talaka. Maana talaka saa nyingine inakuwa ni funzo, kwa kuwa talaka ishawafunza, sasa wanakusudia kuondoa lile ambalo lilitokea. Walizaujati min alhuquqi, na wake katika haki, walwajibati, na wajibu, mithlu alladhi, wanazo mfano wa zile haki ambazo liazwajihinna, kwa waume zao, alaihinna, juu yao wao, bima taarafa alaihi nnasu, kwa mujibu wanavyofahamiana watu. Walirijali daraja, lakini wanaume wamepewa daraja ala kubwa zaidi, alaihinna, kuliko wao, min alqawama, kwamba wanaume wamepewa usimamizi wa ndoa, wa amru talaki, na wamepewa jambo la kuacha. Wallahu azizun la yaghlibuhu shay'un, na Allahu ana nguvu hashindwi na kitu. Hakimun fi shar'ihi, na ni mwenye hekima katika sheria yake, wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake mambo. Walmutallaqatu, walioachika, yantadharna bianfusihinna, wasubiri kwa nafsi zao, thalatha haidhin, muda wa haidhi tatu, la yatazawajna khilalaha, wasije wakaolewa ndani ya muda huu, haifai kuolewa. Wala yajuzu lahunna, wala haiwafalii wao, an yakhfina ma khalaqa Allah, kuficha kile alichokiumba Allah, fi arhamihin, katika mafuko yao au matumbo yao, min alhamli, katika mimba, asifiche mimba yake, aseme kwamba nimeachwa na ujauzito. In kunna sadiqati fil imani, lakini ikiwa ni wakweli katika imani zao, wana imani za kweli za kumwamini billahi, kumwamini Allah, wal yawmil akhiri, na siku ya mwisho. Wa azwajuhunna, na waume zao, almutallaquna, waliowaacha, lahunna, hao wanawake, ahaqu, wao waume ndio wana haki, bimurajaatihin, ya kuwarejea wake zao, fi muddati lidda, lakini ndani ya kile kipindi cha eda. Ikiisha eda tena hapo ni makubaliano ya kuoa upya. Insqasadu, lakini watakuwa na haki ya kurejea ikiwa watakuwa wamekusudia bimurajaati, kule kurejea wamekusudia alulfa, kukaa pamoja, si kuja kukomoana, wa izalatu ma wakaa, na wamekusudia kuondoa kile kilichotokea bisababi talaka, kwamba sasa kitaondoka kwa sababu ya talaka. Talaka ni funzo linawafunza watu, weshajifunza sasa. Walizaujati, na kwa wanawake, min alhuquqi, kutokana na haki walizonazo, walwajibati, na wajibu, mithlu alladhi, ni sawasawa na wajibu ambao liazwajihinna, ulioko kwa waume zao, alaihinna, juu yao wao. Yani vile wanavyowajibikiwa wanaume kuwafanyia wanawake, basi na wanawake wanawajibu kama hule, bima taarafa alaihi nnasu, kwa mujibu wa vile walivyokuwa wanajuana watu. Walirijali daraja, lakini wanaume wamepewa nafasi kubwa zaidi au daraja kubwa zaidi, alai a'la, iliyokuwa ya juu, alaihinna, kuliko wanawake. Kwa nini? Min alqawama, kwamba wanaume wamepewa kitu cha usimamizi, kwamba wao ndio wasimamiaji wa ile nyumba. Wa amru talaki, na jambo la kuacha. Wallahu azizun, na Allah ana nguvu, la yaghlibuhu shay'un, hashindwi na chochote, lakini hakimun fi shar'ihi, ni mwenye hekima katika sheria yake, wa tadbirihi, na uendeshaji wake wa mambo. At-talaqu, talaka zinazomruhusu mume kurejea, marratani, ni ile talaka iliyoachwa mara mbili. At-talaqu, talaka ambayo anamiliki mwanamme kurejea mkewe, marratani, ni talaka zilizoachishwa mara mbili. Kuacha moja una haki ya kurejea, mbili una haki ya kurejea, mwisho mbili. Sasa ukishakuacha mbili, hapo kuna moja katika maya, imma fa imsakum bima'rufi, ima sasa umrejee ukae naye kwa wema, tuko pamoja, au tasrihu bisani, au umuache ya tatu, Vile vile kwa wema. Shacha ya tatu na hakuna tena haki ya kurejea. Tupo pamoja eh? Tena wala yahillu lakum, si halali kwenu wanaume, an ta'khudhu, kuwanyang'anya au kuchukua, mimma ataitumuhunna, miongoni mwa yale ambayo mlishawapa, shay'an, chochote hutakiwi kumnyang'anya kitu ambacho ulimpa. Umeamua kumuacha, muache, usimnyang'anye kitu katika ulivyompa, si halali kufanya hivyo. Illa, isipokuwa an yakhafa an la yuqima hudud Allah, ikiwa watahofia hawa wawili ya kwamba hawawezi kusimamisha sheria za Allah, kwamba inaonekana hapa hapa hakuna ndoa tena, hawa hata wakikaa ni shida tu. Tuko pamoja eh? Hapa unaweza mwanamme kuchukua katika kitu ulichompa, manake mahari ulimpa. Tuko pamoja? Kwamba imefika pahala kwamba imeonekana hii ndoa si njema. Sasa hapa ruhusa hii mwanamme kama akiwa yeye si mkataaji, yeye mwanamke kafika pahala kachoka yeye, basi mwanamme si dhambi kumchukua vile ambavyo ulimpa, manake mahari yako unadai. Madhali yeye ndio ambaye anataka kuachwa, inaitwa khulu. Yeye mwanamke anadai talaka, anayo haki ya kudai talaka, basi inaitwa khulu, atarejesha pale, itakuwa umechukua katika ulivyompa. Hapa hakuna ubaya. Lakini ukiamua bana mimi nakupa talaka na vitu vyako pia ondoka navyo, basi utakuwa pia umefanya vitu si kibaya. Illa an yakhafa an la yuqima hudud Allah, isipokuwa wakihofia ya kwamba hapa hapasimamishwi tena mipaka ya Allah, manake ndoa hii ni vurugu tu sasa. Fa in khiftum, mukihofia sasa nyie mawalii ya kwamba alla yuqima hudud Allah, ya kwamba hao hawataweza kusimamisha mipaka ya Allah ya ndoa, fala junaha alaihima, hakuna ubaya kwa wawili hao, fi mafdadat bihi, katika lile ambacho mwanamke atatoa fidia kujikomboa yeye, maanake ndio ile khulu, kwamba atainunua talaka, hakuna ubaya. Tilka hududullahi, hiyo ni mipaka ya Allah, fala ta'taduha, msiyachupe. Waman yataadda hududallahi, na yule yoyote atakayekiuka mipaka ya Allah, faulaika humu dhalimuna, hao watakuwa wamedhulumu nafsi zao. At-talaqu marratani, talaka inayommilikisha mwanamme kurejea ni ile talaka iliyoachwa mara mbili. Na hiyo mara mbili yenyewe ni ipi? Ni ile mara mbili mtu kaacha akakaa eda akarejea, halafu akaacha akarejea. Hapa sasa huna mamlaka unayo hapa sasa, ndiyo umemaliza. Ukija ukimuacha tena, manake ya tatu sasa hiyo, hapo huna haki tena ya kurejea. At-talaqu marratani, talaka inayompa miliki ya kurejea mwanamme ni talaka iliyoachwa mara mbili. Ukishaacha mbili, fa imsakum bima'rufi, mrejee, ima ukae naye kwa wema, unayo haki hiyo ya kurejea, au tasrihu, au kiona bado mambo hayajawa, muache, lakini bihsani, umuache kwa wema vile vile, sio tena mnaachana, hakuna kusalimiana, vurugu pengine na watoto, hakuna hata kupeleka huduma, chuki kubwa hakuna. Kwa muachane kwa wema pia, au imsakum au tasrihu bihsan. Wala yahillu lakum, si halali kwenu wanaume, an taakhudhu, kuwanyang'anya, mimma ataitumuhunna shay'a, katika yale ambayo mmewapa chochote. Kuna wakati mwingine wanawake hunyang'anywa mali zao kwa sababu mwanamme anaona kwamba huyu mwanamke simtaki tena, tupo eh? Simtaki tena, lakini sasa anajua nikimuacha nitakula hasara, maana mahari itabidi ndio imetoka hiyo, kwa sababu ukiacha wewe mwenyewe na maana hakuna kulipwa mahari, wewe ndio uliokataa, yeye hajakataa. Ile ya kufanya fidia au kujikomboa mwanamke ni kwamba yeye ndiye aliyechoka, anataka talaka, wewe bado hujataka kumwacha. Sasa wakati mwingine mwanamme mwenyewe hamtaki tena mwanamke, basi anaamua kumfanyia maudhi makubwa sana, ili afike pahala aseme bwana, mimi nimechoka, sitaki tena, nipe yangu. Akimwambia nipe talaka yangu, anambia nipe mahari yangu. Hapa bwana umemnyang'anya makusudi. Hata kama ukisema sikadai mwenyewe, ulimsababisha, ulimkamua, ukambana, ukambinya mpaka akaona sasa bora ni dai.
Na haya hufanyika, na kwa bahati mbaya, sijui niseme, wakati mwingine hata wakienda mahakamani, saa nyingine inakuwa kesi zaamuliwa vurugu vurugu. Unakuta mwanamke analipishwa tu mahari, anapo bwana wewe si unadai talaka, basi mlipe mlipe. Pengine ni kwamba yeye hajaikataa ndoa, ni kwamba mwanamme ndiye anamfanyia vituko mpaka huyu anachoka. Hapa ukimlipisha mahari huyu unamnyang'anya mahari, umekusudia kusudi. Tufahamiana uzuri. Hapa itakuwa umemnyang'anya. Anasema wala ta'khudhu mimma ataitumuhunna shay'a, musichukue katika mlichowapa chochote. Ulimpa mahari, umeamua ushamchoka, we muache tu, usitake kumkamua ili aombe yeye talaka upate sababu we ya kudai mahari. Hapa utakuwa umemdhulumu. Kwa hiyo inatakikana kesi kama hii ikipelekwa, kama ni mahakamani mathalan, ikibainika kwamba huyu mwanamme anambana kusudi, hamtaki tena, hakuna haki ya kumwambia mke bwana lipa mahari ya watu, hakuna haki hiyo. Hapa haki ni kumwambia mume ushamchoka mwenzako, muache basi. Lakini kitendo cha kumwambia yule rejesha mahari sasa, wamdhulumu, kwa sababu kiuhalisia yeye sio aliokataa ndoa, ndoa kaikataa huyu, lakini tukatumia ufundi alionao wa kumkamua mwenzake mpaka kachoka. Na ufundi wenyewe kufanya vituko, si ndio? Anamfanyia vituko ili achoke, adai, ili naye apate kudai chake. Hii itakuwa ni dhulma na utakuwa umemnyang'anya, si halali kufanya hivyo. Ama ikiwa hakuna sababu za msingi sana kama hivyo, mwanamke kaamua kuchoka tu mwenyewe, hapa sasa anatakiwa yeye atoe mahari ili aachwe. Ndio anasema si halali nyinyi kuchukua katika mimma ataitumuhunna shay'a, illa isipokuwa itahalalika an yakhafa alla yukima hududallah, itakapohofiwa ya kwamba hawa wakiendelea kuwa kwenye ndoa hawasimamishi mipaka ya Allah. Maanake zile sheria za ndoa hakuna, atakuwa mkudhulumiana tu, hakuna ndoa, vurugu tu. Sasa ikionekana hivyo, mwanamke sasa au walii wa mwanamke anasema Allah, fala junaha fa in khiftu, kama mtahofia alla yukima hudud Allah, ya kwamba hawataweza kusimamisha mipaka ya Allah, fala junaha alaihima, hakuna dhambi kwa wawili hao kuachana, lakini fi maftadat, kwa kile ambacho atakuwa amejikomboa mwanamke bihi, kwa hicho akatoa mahari akajikomboa, hakuna ubaya. Tilka hududullah, hiyo ndiyo mipaka ya Allah au sheria za Allah. Fala ta'taduha, msizikiuke sheria hizo. Waman yataadda hududallahi, na yoyote atakayekiuka mipaka ya Allah, faulaika humu dhalimuna, basi hao watakuwa ni madhalimu. Atalaqu alladhi yamtaliku fihi zawju, talaka ambayo anamiliki fihi, katika talaka hiyo zauju mume, rajaa, anamiliki rejea. Talaqatani, ni talaka mbili. Fa in yutalliku, na hiyo talaka mbili yenyewe zijacho hivi, bi an yutallika, ya kumuacha mke, thumma yuraji, kisha amrejee, thumma yutalliki, kisha amuache, thumma yuraji, kisha amrejee, thumma baada talakataini, kisha baada ya talaka mbili hizo, imma an yamsikaha fi ismatihi, ima amuingize kwenye isma, kwenye himaya yake, kwa kumrejea, maa almuasharati bilmarufi, lakini pamoja na kuishi naye kwa wema. Au yutallikaha thalitha, au amuache talaka ya tatu, lakini maa alihsan, wakiachana waachane kwa ihsani, kwa wema. Ihsani ilaiha, umuache kwa kumfanyia wema, sio kuvurugu. Wa adau huquqiha, na umtekelezee haki zake. Ana haki zake shachu jamani, ndo anaeda. Katika eda wewe unatakiwa kipindi kile chote huduma ni za kwako. Wala yahillu lakum, si halali kwenu ayuhal azwaji, enyi waume, an taakhudhu, kuchukua, mimma dafa'tum, katika kile mlichokitoa, ila zaujatikum, kuwapa wake zenu, minal mahari, katika mahari, shay'an, chochote, illa isipokuwa an takuna almar'atu, atapokuwa mwanamke karihatun lizaujiha, yeye ndiye anamchukia mumewe, bisababi khulqihi, Amchukia kwa sababu aidha ya tabia zake, wa khalqahu, pengine na maumbile yake. Na hii yatokea, kwani yule aliyofanya khulu aliolewa alafu akasema mume hamtaki tena. Kwa sababu gani? Asema alikuwa mfupi mwanzo, alimuona mrefu lakini baadaye akaja kumuona kumbe mfupi, akawa hamtaki kwa sababu ya maumbile yake. Alipoulizwa akasema mimi simchukii kwa sababu ya dini, dini ana dini nzuri sana, tabia zake nzuri kweli kweli, mashallah, ila tu mie mwenyewe sasa hivi namuona na mdharau kutoka na yule kimo chake mdogo sana. Mwanzo hakumuona. Kaambiwa sasa utarejesha shamba la watu, maana aliolewa kwa mahari ya shamba. Sema narudisha hata sasa hivi. Karudisha. Kwa hiyo ikiwa ni mwanamke yeye ndiye kamchukia mume kwa sababu ya tabia za mume, kwamba anaona hizi tabia zake mimi hatuendani, au amchukia kwa sababu ya maumbile yake. Wayadhunnu zawjani, halafu wakadhani au wakahakikisha hawa wake wawili, bisababi hadha alkurhi, kwa sababu ya hizi chuki hizi kuchukiana huku, adamu wafaihima, watakosa kutekeleza bima alaihima, yale yaliyowajibishwa kwao, min alhuquqi, katika haki. Hapa faliyuridha amrahuma, basi wapeleke jambo lao ala man lahu bihima sila, kwa yule ambaye kwao wana mahusiano karaba ya kifamilia au ghairiha, au hata mwingine ambaye hana mahusiano ya kifamilia, pengine kadhi. Tuko pamoja eh? Fa in khafa awliyau, wakihofia mawalii, qiyamuhuma, wanahofia kusimama wawili hawa bilhuquqi, kusimamia haki zaujia za ndoa, bainahuma, kati yao, fala haraja alaihima, hakuna ubaya kwao, an takhla almar'a, kumvua mwanamke au kujivua mwanamke nafsaha, nafsi yake, bimali, akajivua kwenye ndoa kwa kutoa mali, dafaahu, ambayo ataitoa mali hiyo, lizaujiha, kumpa mumewe, mukabilan firaqaha, kwa ajili ya kupata kufarikiana naye. Kwa hiyo ndoa watu wametakikana wakae wakiwa wanakubaliana. Ikifika mtu unahisi mimi simuwezi tena, muache kama mwanamume. Na mwanamke naye anayo haki ya kusema mimi nishakuchoka bwana mkubwa, inabidi arejeshe cha watu. Tilka alahkam shar'iyya, hizo hukumu za kisheria, hiya alfasilatu, ndizo zilizokuwa zinatofautisha au zinapambanua baina alhalali walharami, kati ya halali na haramu. Fala tatajawazuha, msizikiuke. Waman yatajawaz hudud Allahi, na yoyote atakayekiuka mipaka ya Allah au sheria za Allah, baina alhalali walharami, kati ya halali na haramu, faulaika humu dhalimuna lianfusihim, hao watakuwa wamedhulumu nafsi zao. Kivipi? Biiradiha, kwa vile kuziingiza nafsi hizo, mawarid alhilaki, katika sehemu za maangamizi, wa taaridhiha, na kuzipeleka lighadhabillahi wa iqabihi, kwenye ghadhabu za Allah na adhabu zake. Atalaqu alladhi, talaka ambayo yamtaliku fihi zawju, ambayo anamiliki katika talaka hiyo mume, arrajaa, anamiliki rejea. Talakatani, ni talaka zilizoachwa mara mbili, kiacha moja au mbili ndio una haki ya kurejea. Kivipi? Bi an yutallika, kwamba amuache, thumma yuraji, kisha amrejee, thumma yutalliki, kisha amuache tena, thumma yuraji, kisha amrejee, hizo mbili. Thumma baada talakataini, kisha baada ya talaka mbili hizo, kisha mrejea Imma an yumsikaha, imma aendelee kuishi naye fi ismatihi, kwenye himaya yake yeye, ma'al muasharati bil ma'rufi, lakini pamoja na kuishi naye kwa wema. Au yutallikuha thalitha, au amuache ya tatu. Lakini akimwacha ya tatu haki ya rejea hakuna tena. Na akiamua kumuacha mal ihsan, amuache kwa wema, ilaiha, kumfanyia ihsani huyu mwanamke, wa adau huquqaha, na umtekelezee haki zake zote. Wala yahillu lakum, na si halali kwenu waume, ayuha alazwaj, enyi waume, an ta'khudhu, pale mnapowaacha kuchukua, mimma dafa'tum, katika kile mlichowapa, ila zaujatikum, kuwapa wake zenu, minal mahari, katika mahari, shay'an, chochote ulimpa, hutakiwi kumnyang'anya kuchukua. Na si mahari tu, hata kama kuna vitu pia ulimpa ambavyo nje si ulimpa, basi ulimpa, maanake ni vyake, usimnyang'anye.
Mtume anasema alaidu fi hibati kalkalbu yakiu thumma yaudu fi kaihi, sema mwenye kurejea hiba aliyoitoa. Umempa mtu kitu, bwana nataka kitu changu sasa, ukakirejea, anasema sawa na mbwa aliyetapika alafu akaramba tena matapishi yake. Kwa hiyo kitu ulimpa, usichukue hicho kitu, mwachie aondoke na vitu vyake ulivyompa. Sawa jamani, eh? An ta'khudhu mimma dafa'tum ila zawjatikum min almuhuri shay'a, illa isipokuwa an takuna almar'a, pale atakapokuwa mwanamke kariha li zawjiha, mume amchuki, mwanamke amchukia mume, hampendi tena mume wake, hampendi aidha bisababi khulqihi, kwa sababu ya tabia zake pengine anaziona haziendani na yeye, au khalqahu, au pengine maumbile yake. Wayadhunnu zawjani, na wakadhani au wakahakikisha hawa mke na mume, bisababi hadha alqur, kwa sababu ya hizi kwamba huyu anavyonichukia sasa hivi, adamu wafaihima, kwamba itakuwa ni sababu ya kutokutekeleza bima alaihima, kile walichowajibishiwa min alhuquq, katika haki. Hapa faliyuridha amrahuma, basi walipeleke jambo lao ala man lahu bihima sila, walipeleke kwa yule ambaye kwao kuna mahusiano, yani wende kwa nani? Kwa walii wao, wende wakazungumze kesi zao. Tuko pamoja eh? Kwa yule ambaye pana sila kwao, qaraba, waliokuwa wana mahusiano ya ukaribu wa familia au ghairiha, pengine wamemkosa, wataenda kwa mtu yote, pengine mtu mzima, kwa ajili ya kuwapa suluhu. Fa in khafa al-awliya, sasa mawalii watakapopelekewa hiyo kesi wakahofia adami qiyami, kwamba hawa wakiendelea kwenye ndoa hawatosimama bilhuquki, kuzisimamia zile haki za ujia za ndoa, bainahuma, kati yao. Hapa fala haraja alaihima, hakuna dhambi kwa wawili hao, an takhla almar'atu, kumvua yule mwanamke nafsaha, nafsi yake kwenye ndoa, bimali, kwa kutoa mali, dafaahu, ambayo itatolewa mali hiyo, lizaujiha, kupewa mumewe, mukabila firaqiha, ili apewe talaka, yani kwa kupata kuachwa yeye. Tilka alahkami shar'iyya, hukumu hizo za kisheria, hiya alfasila, zinakuja kufafanua baina alhalali walharam, kati ya halali na haramu. Fala tatajawazuha, musizikiuke. Waman yatajawazu hudud Allah, yoyote atakayekiuka mipaka ya Allah, baina alhalali walharami, kati ya halali na haramu, faulaika humu dhalimuna lianfusihim, hao ndio watakuwa wamedhulumu nafsi zao. Kivipi? Biiradiha, kwa kuziingiza mawarid alhilaki, katika sehemu ya kuangamia, wa taaridhuha, na kuzipeleka katika lighadhabillahi, kughadhibikiwa na Allah, wa iqabihi, na kupata adhabu yake. Fa in talaqaha, sasa akishaziacha hizo tatu kasema talaka mbili, ima kifika mjini mrejee, sawa eh? Ukishamrejea kaa naye au muache, lakini kwa wema. Sasa umeamua kuacha, maanake umeacha ngapi? Ya tatu. Tunasema fa in talakaha, inarudi kwa zile talaka eh? Sasa akiziacha tatu mume, fa in talakaha, akimuacha huyo mkewe ya tatu, fala tahillu lahu, hahalaliki tena yule mwanamke, lahu, kwa mume yule, min ba'du, baada ya kuzitoa tatu, hana uhalali, si kumuoa si kurejea, hakuna uhalali, anaharamika kwa muda, hata tankiha zaujan ghairahu, mpaka aolewe na mume mwingine asiyekuwa yeye, halafu aachike kule, au mume afe amalize eda, basi huku anaweza kuhalalika kurudi. Hapa tukae vizuri hapa. Fa in talakaha, iwapo mume amemuacha huyo mke talaka ya tatu, fala tahillu lahu, si halali, hahalaliki huyu mwanamke, lahu, kwa mume wake huyo, min ba'du, baada ya kuacha ya tatu, hata tankiha zaujan ghairahu, mpaka mke huyu akaolewe na mume mwingine, tena ndoa sahihi, na lazima kupatikane dukhuli. Fa in talakaha, sasa akiachwa huko kwa mume mwingine, tuko pamoja eh? Fala junaha alaihima, hakuna dhambi juu ya wawili hawa. Nani? Mke na yule mume wake Wa mwanzo, alaihima, hakuna dhambi juu yao, an yatarajaa, kurudiana. Na hapa sio rejea, ni kuoana tena upya. Lakini watarudiana in dhanna, ikiwa watahakikisha kwamba an yukima hududallah, kwamba sasa tushajifunza, watasimamisha mipaka ya Allah. Watilka hududullahi, hiyo ni mipaka ya Allah, yubayinuha liqaumin ya'lamuna, Allah anayabainisha kwa watu wenye kujua. Fa in talakaha, iwapo mume atamuacha mkewe talaka ya tatu, fala tahillu, hatohalalika huyu mwanamke, lahu, kwa huyu mumewe, ni haramu tena pale, lakini uharamu wa muda, tunaelewana. Hahalilikiwi mume huyu min ba'du, baada ya kuacha talaka ya tatu, hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka mwanamke huyu akaolewe na mume mwingine. Na sikuolewa tu, lazima ndoa iwe sahihi na lazima kupatikane nini? Dukhuli. Sasa kule kaolewa tena si kwa sababu ya nini ule nini wanaita muhalili, Sasa huko keshaolewa na mume mwingine, ndoa sahihi, halafu kukafanyika dukhuli. Fa in talakaha, sasa akimuacha huyo mume wa pili huyo, fala junaha alaihima, hakutakuwa na dhambi tena kwa wawili hawa. Wawili wepi sasa? Yule mume wa mwanzo na huyu mwanamke, hakutakuwa na dhambi an yatarajaa, kurejeana. Tufahamiane, kurejeana hapa ikusudi ni rejea, manake kurejeana kwa maana ya kuoana tena upya. Lakini wataoana upya tena in dhanna, ikiwa watahakikisha kwamba an yukima hududallah, kwamba sasa watasimamisha. Kwa sababu watu wanapokuwa pamoja, saa nyingine mtu huchezea jambo akaona asi naye bwana tupo, Kila mmoja akamwona mwenzake hana maana, hana maana, lakini wakishachana kila mmoja anaanza kuona umuhimu wa mwenzake, anamuona da, kumbe yule alikuwa sahaba yule, twafahamiana Na yule mume amuona, kumbe alikuwa sahabiyati yule. Kwa kuwa sasa ushajifunza, na sasa tu wakirudiana yale matatizo yale wapelekea kuachana sasa yataondoka, kwamba watatekeleza sheria ya Mungu. Sasa hapa hakuna dhambi kuoana hawa, kuna uhalali upo. In dhanna an yukima hudud Allah, kwamba watasimamisha mipaka ya Allah. Wa tilka hududullahi, hiyo ndiyo mipaka ya Allah, yubayinuha, anaibainisha Allah, liqaumin ya'lamuna, kwa watu wenye kujua. Anasema fa in talakaha zawjuha, akimuacha mkewe, talakatan thalitha, amemuacha talaka ya tatu, lam yahillu lahu, hatohalalika mwanamme nikahuha, kumuoa mwanamke huyo, min jadidi, kwa ndoa mpya, hata tatazawaju rajulan, mpaka aolewe na mwanamme ghairuhu, mwingine asiyokuwa yeye. Sawa, eh? Hata tazawaju rajulan ghairuhu, mpaka aolewe na mwanamme asiyekuwa yeye, tena zawajan sahiha, hiyo ndoa iwe ndoa sahihi, tena liraghbati, iwe kaoa kwa sababu ya kupenda, sio kapewa bwana ndakamua alafu muache nje niingie mwenyewe. La likasdi tahlili, si kwa lengo la muhalili kuhalalishiana. Wayujamiu, tena akishamuoa ajamiiane naye, fi hadha nikah, katika ndoa hii. Fa in talakaha, sasa huyo wa pili akitokea kumuacha zauju, huyu mume thani wa pili, au tufia au kafa anha, huyo mume amekufa, basi ikiisha eda, fala ithma ala almar'ati, hakuna dhambi kwa mwanamke huyo, wa zawjuha alawwal, na yule mume wa kwanza, an yatarajaa, kurejeana, lakini biaqdin, kwa ndoa, wa maharin jadidaini, na mahari mapya. In ghalaba ala dhannihima, pale ambapo ikishinda dhana zao, annahuma yuqimani, kwamba watasimamisha, bima yalzimuhuma, yale yanayoyalazimu, min alahkami, katika hukumu sharia za kisheria. Wa tilka alahkam, hukumu hizo sharia za kisheria, yubayinuha Allahu, anazibainisha Allah, liunasin, kwa watu ambao yaalamuna ahkamahu, wanaojua hukumu zake, wa hududahu, na mipaka yake. Liannahum, kwa sababu wao, humu alladhina yantafiuna biha, hawa wenye kujua ndio wanaonufaika na hukumu za Allah. Watu Waislamu, nataka kidogo tutie nukta hapa.
Tutie nukta hapa kwenye hii aya. Hii aya ina khilafu katika maulamaa, tuko pamoja eh? Tukae makini kusikiliza. Kuna hali 4 mpaka 5 katika aya hii. Kuna hali 4 mpaka 5. Hali ya kwanza, mwanamme amemuacha mke wake talaka tatu. Tofahamiana? Kisha muacha talaka tatu. Mwanamme huyu hahalalikiwi na mwanamke yule mpaka mwanamke yule akaolewe na mume mwingine, tena kwa ndoa sahihi na kupatikane dukhuli. Tupo? Sasa kule alikoolewa akiachika, eda ikaisha. Tuko pamoja eh? Au yule mume alifariki, yule wa pili akamaliza eda, huyu mume ana uwezo wa kuoa tena upya, na akioa upya ndoa ile iliyoolewa kule inazivunja hizi talaka tatu. Kuna kitu katika sheria kinaitwa mas'alatul hadmi fi talaq, masala ya kuvunja talaka. Alishatoa tatu huyu, alikuwa haramu, tuko pamoja eh? Lakini sasa kwa kile kitendo cha ndoa kilichofanyika kule na mwingine kuoa ndoa sahihi na akafanya naye jimai, tayari kitendo kile kimekuja kuzibomoa hizi talaka za huyu tatu. Yule akimwoa tena anarejea kwake, amemiliki talaka tatu mpya, kama kwamba hawajaachana walioana mara ya kwanza. Inafahamika? Hii haina khilafu kwa maulama, tuko pamoja, kwamba akirudi yule anarudi kwa mumewe wa kwanza, mume amemiliki talaka ngapi? Tatu mpya. Zile tatu ziko wapi alizotoa? Zimevunjwa. Nani kavunja? Yule mume wa pili, ile ndoa na kile kitendo cha nini? Cha jimaa. Tunaelewana? Hii haina khilafu kwa maulama. Hii hali ya kwanza. Hali ya pili, mtu kaacha talaka tatu, amemwacha mke talaka ngapi? Tatu. Halafu kamaliza eda, hakuolewa. Tuko pamoja? Amekaa akaja akaolewa na mume mwingine, lakini yule mume kumuoa hakuwahi kufanya naye dukhuli. Tuko pamoja eh? Mume aidha kamuacha mke, tupo, au hakufanya mume kafa, tupo eh? Bado huyu hajahalalikiwa kuja kumuoa. Nataka mkae vizuri. Narudia tena hii. Kaacha talaka tatu, mke kenda kuolewa na mume mwingine, lakini alipoolewa ndoa sahihi kabisa, lakini mume wa pili hakuwahi kufanya naye dukhuli, akamuacha. Tupo? Au hakufanya dukhuli, mume kafa. Alipomaliza eda, huyu bado hajahalalikiwa kurudi. Usije ukasema keshaolewa narudi mwenyewe, bado. Yule mke wa Rifaa bin Rafi alipoachwa na mume talaka ya tatu, akenda akaolewa na mume mwingine. Alipokwenda kule akakuta, samahanini akakuta kibamia, sijui inasemekana, mshafahamu tayari ambacho yeye hakuzoea kibamia. Sasa akahisi kukiona, sema hapa tutakuwa hali tutakuwa tunadanganyana hapa. Akawa sasa anataka kuachwa arudi kule kwa mume wake. Tuko pamoja eh? Mtume alimwambia la, hapana, hata yadhuka min asalatiha, mpaka aonje asali yako kama alivyoonja yule, ndio utahalalikiwa. Ndoa ishapatikana, lakini kwa sababu asali hajaonja, anaambiwa haiwezekani mpaka aonje asali. Kwa kule kuolewa tu hakuna dukhuli, bado hakujavunja ule uharamu, wala haujazivunja zile talaka tatu, bado ziko pale pale, hazivunjiki. Tuko pamoja? Hali ya pili eh? Zitakuja hali nyingi tu. Hali ya tatu, mtu kamuacha talaka tatu. Alipomwacha talaka tatu, mke akenda kuolewa na mume mwingine, lakini ndoa si sahihi. Ile ndoa si sahihi. Si sahihi kivipi?
Pengine aliyemuoa aliyemuozesha si wali, kwa hiyo ndoa haikufungika. Twafahamiana? Ndoa haikufanyeje? Haikufungika. Au pengine kaolewa na ndugu yake ambaye kawaida yule ambaye hahalaliki ye kumuoa. Twafahamiana? Kwa maana ndoa si, hata kama kumefanyika dukhuli bado huyu hajahalalikiwa na wa mwanzo. Mwanifahamu vizuri? Tuko pamoja eh? Haya hayana khilafu kwa maulama. Tuko pamoja eh? Haya matatu haya hayana nini? Hayana khilafu. Kuna sura nyingine ya nne. Sura ya nne, mtu kamuacha mkewe talaka moja au mbili. Sasa kamuacha talaka moja au mbili. Alipomuacha talaka moja au mbili, mwanamke akakaa eda, hajamaliza eda, mume akarejea. Tuko pamoja? Mume kafanyaje? Karejea. Huyu mume atarejea, atamiliki zile talaka zilizobakia. Narudia, kamuacha mke talaka moja au talaka mbili, tupo, eda haikumaliza, mwenyewe kenda karejea, yeye mwenyewe karejea mkewe. Tupo pamoja eh? Basi atarejeleka, lakini mume atamiliki talaka zilizobakia. Zile talaka hazitavunjika alizokusha kuzitoa. Kwa mfano, kama aliacha moja, manake akimrejea atakuwa kabakia na ngapi? Mbili. Akija akimwacha atakuwa ngapi? Ya pili. Akitoa tena imeisha. Kama alishamuacha mbili, akija akimrejea, ina maana kabakia na hiyo. Kwa nini kabakia na kilichobakia? Kwa sababu hazikuvunjika hizi. Twafahamiana? Hii hali ya ngapi? Ya nne. Hali ya tano, kaacha mtu talaka moja au mbili vile vile, tupo eh? Kamuacha mke talaka moja au mbili, lakini ikamaliza muda wa eda hakurejea. Tupo eh? Mpaka eda imemaliza, mwenyewe kenda kuchumbia tena, kaoa upya. Nafahamika? Kenda kaoa mwenyewe, lakini maana eda ishaisha pale, hakuna rejea, ni kuoa tena. Kenda kaoa kwa ndoa mpya mwenyewe, lakini hakuolewa na mume. Atakuja huku kwa mwanamme, mwanamme atamiliki mabaki ya min talaqiha, idadi iliyobaki itabakia vile vile. Kama alishamwacha tatu, alishamwacha mbili, ina maana itakuwa kamiliki moja. Akiitoa basi kushne hii. Una watu wamekamata hivi kushne hii, imetukana eh? Yaani wengine wameshika hivi kama vile imetukana. Narudia. Ameacha talaka moja au mbili, muda wa eda umeisha, hakurejea. Tuko pamoja? Lakini eda ishaisha, akakaa akasema basi bora tuoane tena. Wameoana tena upya, hakwenda kuolewa na mume mwingine. Huyu mume kwa sababu kashaoa kwa ndoa mpya, bado atamiliki idadi ya talaka zilizobaki. Tuko pamoja? Kwa mfano, kama alikuwa kamuacha moja, akimuoa atakuwa bado ana talaka kamiliki hizi mbili. Tupo? Alishamuacha mbili, manake akimuoa tena upya atamiliki hiyo moja, hazivunjiki. Kwa nini hazivunjiki? Kwa sababu kivunjaji, nyundo ya kuvunjia talaka haijapatikana. Nyundo ni nini? Mume mwingine, sio mume mwingine, ndoa nyingine mpya ya mume mwingine tena sahihi, tena kupatikana nini? Dukhuli haijapatikana. Hali ya ngapi hiyo? Na hii haina khilafu katika maulama eh? Tuko pamoja? Hali ya ngapi hii? Ya tano eh? Kuna hali nyingine sijui ya sita. Hasa mtu kamuacha mkewe talaka moja au mbili, vile vile kamuacha talaka moja au mbili, akakaa eda ikaisha, tupo, hajarejewa na mume wake, eda imeisha, katokea mume mwingine, akaja akachumbia, akaposa, akaoa. Tunaelewana? Kwa ndoa sahihi na duhuli ikapatikana, halafu mume yule aidha amekufa au kamuacha, eda ikiisha, huyu bwana mkubwa akija kuoa upya, tupo hapa, kuna khilafu.
Hiyo sura mmeipata? Hizi zote zilizozungumza hazina khilafu hizi. Maulama wote wanakubaliana. Hii sura hii ya pili ya sita hii ina khilafu. Narejea tena tuifahamu. Kaacha talaka moja au mbili, tupo, muda wa eda umeisha, hajarejea. Mke kakaa hana mume, akatokezea mume mwingine akamuoa kwa ndoa sahihi kabisa, na dukhuli ikapatikana sahihi kabisa. Mume yule wa pili akaja kumuacha yule mke, au alifariki yule mume. Sasa alipomaliza eda akajiburura yule mkuu mwenziwe aliyekuwa, akaja kuoa tena kwa ndoa mpya. Tupo eh? Hapa kuna khilafu za maulama. Je, atarudi huyu anamiliki talaka ngapi? Unifahamu uzuri. Mwingine kwa ndoa sahihi, bikasdin sahihi, kwa lengo, biaqdin sahihi, wa dakhala biha, akamfanyia dukhuli mkewe, dukhulan sahihi, dukhuli sahihi, thumma talaqaha, kisha akamuacha mkewe, au mata, au mume akafa, fa innaha tarjiu ila zawji alawwali bi thalathi talaqati. Kuna msimamo wa kwanza kwamba mke atarejea kwa mume wake akimiliki talaka tatu kama kawaida. Nafahamika? Niangalieni vizuri, msinitolee macho, hamnitishi. Tayari eh? Kwenye hii sura ya sita tulizungumza eh? Wanasema atarejea, fa innaha tarjiu ila zawji alawwal bi thalathi talaqat, kwa talaka tatu kama kawaida, baada intihai al-idda, baada ya kuisha ida. Wa hadha biijma'i ulamai, hii anasema maulama wamekubaliana. Tuko pamoja? Lakini hii walisema kubaliana ni baadhi ya mashekhe husema saa nyingine kitu kina khilafu, akakwambia watu wamefanyaje, wamekubaliana. Hii haina makubaliano, ni kwamba watu wamekhilafiana. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo anasema idha talaka talakatan au talakataini, mume akimuacha mkewe talaka moja au mbili, thumma tarakaha, kisha akamuacha, hata yankadhi alidda, mpaka ida ikaisha, thumma zawajaha zawjaha al-akhar, akaolewa na mume mwingine, biaqdin sahihi, kwa ndoa sahihi, wa dakhala biha, akaingiliana naye, thumma talakaha, kisha akamuacha, au mata anha, au akafa yule mume, wa baada nkidha iddatiha, baada ya kuisha eda ya yule mume wa pili, jaa zawjuha al-awwal, akaja mumewe yule wa kwanza, fatazawajaha, akamuoa biaqdin jadidi, kwa ndoa mpya, wa maharin jadidi, na kwa mahari mapya. Fahadha fi khilafu baina alulama, hapa ndo tulipo, hili lina khilafu baina maulama, sawa eh? Falhanafiyatu, Imamu Abu Hanifa wa Abu Yusuf, na Abu Yusuf mwanafunzi wake, wa ihda riwayata, na moja katika masimulizi ya Ahmad bin Hanbali. Imamu Ahmad katika sheria mjanja mjanja huwa mara nyingi hana kauli moja, na Imamu Ahmad bin Hanbali kauli yake moja, wa Sharihi, na bwana Sharihi, wa Ibn Abbasi, na sahaba Ibn Abbasi, wa Ibn Umara, na sahaba Abdallah bin Umar, wa Ibn Mas'udi, na Abdallah bin Mas'udi, wa Ata, na Ata, wa Nakhai, na Nakhai, wa Nu'mani, na Nu'mani, wa Yaqub, na Yaqubu, wa dhakara Abu Bakar bin Abi Shaiba, na vile vile akataja Abu Bakar bin Abi Shaiba, qala, akasema hivi, hadathana Hafs, ametuhadithia bwana Hafs, an Hajjaji, kutoka kwa Hajjaji, an Talha, na ikapata kwa Talha, an Ibrahim, kutoka Ibrahim, anna ashab Abdillahi, kwamba masahaba wa Abdallah, yani wanafunzi wa Abdullah bin Abbas, yakuluna, wanasema hivi, yahdimu zawju, atavunja yule mume, athani, mume wa pili, alwahida, anaivunja talaka moja, wathnaini, na mbili atazivunja, kama yahdimu thalathi, kama alivyozivunja talaka tatu, basi pia anaivunja moja, pia anavunja na ngapi? Mbili. Nafahamika? Ibn Abbas na wanafunzi wake wanasema kwamba mume wa pili ataivunja talaka moja na vile vile ataivunja ya pili, kama ambavyo yule mume azivunja tatu. Si tumeona kwamba akiwa kashaacha tatu, akija mwingine kazivunja? Basi ikiwa kavunja tatu, basi kuzivunja mbili na moja na maana ni aula zaidi, kwa sababu yule wa tatu ndo alikuwa hana njia tena, ikashaharamikiwa kabisa. Tufahamiana? Lidhan, kwa sababu hiyo basi anasema bihasbi haulai, Na haya maneno niliyoyasoma jamani yanapatikana katika kitabu Zadul Maadi Ibn al-Qayyim, sawa, juzuu ya 4 kwa maktabi al-ilmi al-turathi, maktaba yake kwa chapa iliyoangalia mimi ni sahifa nambari 124 mpaka 123 mpaka 124. Tunaelewana? Anasema lidhan, kwa hivyo basi, bihasbi haulai, kwa mujibu wa hawa tuliowataja, nani? Abu Hanifa, Abu Yusufu, riwaya moja Imamu Ahmadi, Bwana Sharihi, Sahaba bin Abbasi, Abdallah bin Umar, Abdallah bin Mas'udi, Ataa, Nakhai, Nu'mani, Yaqubu na Abu Bakar. Hawa kwa mujibu wa hawa anasema fa innaha tarji'u ilaihi bi thalathi talaqati, mwanamke yule atarudi kwa mume wake wa kwanza akiwa mume amemiliki talaka tatu zote jadidati mpya. Kwa nini? Wanasema lianna zauja thani, kwa sababu mume wa pili yahadimu ma madha min at-talaki, amezivunja talaka zilizopita zote. Fakana, basi anakuwa kaan lam yutallikha qablu, anakuwa kama kwamba hajamuacha kule mwanzo, si kama yule watatu akimwona kwa kama kwamba hawajaachana, basi na hawa ndio hivyo hivyo. Hiyo kauli moja. Wa ala hadha alqauli, na kwa mujibu wa kauli hii ya kwamba mume atamiliki talaka tatu mpya, huwa ma yuhkamu, ndiyo ihukumiwayo hukumu hii, fi baadhi almuduni, katika baadhi ya miji. Liannahu, kwa sababu miji hiyo, yarauna, yanaona annahu raj, kwamba hii ndiyo kauli rajhi kwao, fi kanuni alahwali shakhsia, kwenye kanuni za haki za kibinadamu, fi Misri wal Yaman. Ukenda katika nchi ya Misri, Yaman, hukumu zao kwa kadhi, ukenda na kesi hizi wanahukumiwa hivi. Hii ni katika Nur Qasia, mada ni somo la 950 katika kitabu chao cha sheria. Kwa Misri, Yaman, mwanamke akenda mahakamani kwa kadhi akisema kwamba mimi niliachwa talaka mbili na mume, au aliniacha talaka moja lakini niliolewa baadaye nikaachika, anaambiwa umemiliki talaka ngapi? Tatu mpya. Tunafahamiana? Kwa nini? Kwa sababu ndoa mpya imepatikana, dukhuli imepatikana, imevunja kama vile inavyovunja zile tatu. Sawa jamani? Wa amma ghairuhum, lakini kuna wengine ukiwaacha hawa maulama na masahaba ndio wataja hapa, kuna wengine yarauna, wanaona anna zauja thani, kwamba mume wa pili, fi hadhi alhali, kwenye hali hii. Hali gani? Kwamba mtu kaacha talaka moja au mbili, halafu kenda kuolewa ndoa sahihi, halafu akafanya dukhuli, akaachika kule, akaolewa tena huku. Hali hii wao wanaona, hao wengine, la yahdimu ma madha min talaqati, wanaona kwamba mume yule hazivunji moja wala havunji ngapi? Mbili, ila atavunja ngapi? Tatu. Mwanifahamu uzuri? Kule kwenye tatu wamekubaliana wote kwamba akiwa kaachwa tatu, ukipatikana ndoa sahihi tayari na dukhuli ikapatikana sahihi kabisa, dukhuli sahihi, kwani kuna dukhuli kharabu ilikuwa sahihi? Ndio, si mtu kaenda tu kazini huko, usio sema nishafanya dukhuli imesha. Hiyo dukhuli sahihi, maana dukhuli ifanyike ndani ya ndoa. Hawa wengine wanaona kwamba atarejea na idadi ile ile iliyobaki. Ndoa ya mume yule wa pili haitavunja talaka moja wala talaka mbili. Tuko pamoja eh? Hiyo ni kauli ya msimamo mwingine. Bal tarji'u ilaihi bima baqiya min talaqati, bali atarudi kwa mume yule na idadi ya talaka zilizobakia. Kwa hao wengine eh? Minhum, miongoni mwa hao wenye msimamo huu akiwemo Shafi'i, Imam Shafi'i rahimahullah, Imam Maliki wa ihda riwaya Ahmad. Tumeona kule Ahmad moja huko kule, moja huko huko na kauli moja Ahmad, na Ahmad yuko kule na huko tayari eh? Wa Muhammad na Muhammad bin Shaibani, wanafunzi wa Abu Yusuf, wa nani, wa Abu Hanifa, kaasi kule kwa Shekaja huko eh? Wa Umar bin Khattab, Sayyidina Umar yuko huku na yeye tupo eh? Wa Ali yuko huko, Sayyidina Ali bin Abi Talib, wa Ubay bin Ka'bi na Ubay bin Ka'bi, wa Abu Huraira na Abu Huraira, wa ghairihi na wengineo. Wastadallu, hawa wao wakatumia dalili bima jaa, kwa hadithi iliyopokelewa an bin Mubaraka, kutoka bin Mubaraka na Uthman bin Muksimi, kutoka kwa Uthman bin Muksim, annahu, kwamba yeye akhbarahu, alieleza kwamba annahu sami'a Nabiya, alimsikia bwana mmoja aitwa Nabiya bin Wahabi, yuhadithu, akihadithia arrajuli, kuhusiana na kijana mmoja, min qaumihi, katika watu wake, arrajulin min ashabi rasulillah, ambaye kapata habari hiyo kutoka kwa kijana kutoka kwa masahaba wa Mtume. Arrajuli arrajuli, Kwamba vipi? Anna Rasulullah sallam, kwamba Mtume rehma na amani yake kadha, alihukumu fil mar'ati, kwa mwanamke fulani ambaye yutalikuha zawjuha, aliachwa na mumewe, duna thalathi, aliachwa chini ya talaka tatu, maanake aidha moja au mbili. Tupo. Thumma yartajaha, kisha akarejewa na mumewe baada zaujin, baada ya mume mwingine. Mtume akihukumu annaha ala ma bakiya min talaki, kwamba anarudi na kilichobakia katika idadi ya nini? Ya talaka. Hii ndiyo hoja yao. Wa hadha al-athar dhaifu, lakini sema hii athari ni dhaifu, wa majhulu, na ndani yake kuna mtu majhulu. Kwa hiyo ina maana bado hakuna ushahidi. Kama akarra bidhalika, kama alivyolithibitisha hilo Ibn al-Qayyim rahimahullahu, Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zadul Maadi, nenda utakwenda kukuta katika juzuu ya 4 sahifa nambari 124. Kwa hiyo wanaosema kwamba atarudi na idadi iliyobakia, tufahamiane tuko kwenye kipengele gani eh? Vile vitano viko pembeni, havina ugomvi vile. Hichi kimoja, hii sura moja hii. Wanaosema atarudi na idadi ile ile iliyobaki, talaka hazivunjiki, wanahoja kwamba kuna hadithi ambayo Mtume sallama alimhukumu mwanamke ambaye aliachika talaka moja au mbili, na baada ya kuolewa kwengine akahukumu kwamba huyu karudi kwa mume wa kwanza na idadi ya talaka zile zile zilizobaki. Lakini hadithi ni nini? Ni dhaifu. Tuko pamoja? Kwa hiyo kesi kwa kwetu sisi hapa wamechukua msimamo huu wa Kishafi eh? Ukienda mahakamani, bwana ulioa halafu uliacha ngapi? Niliacha mbili. Jamaa vipi? Halafu akaenda kuolewa, kaolewa, alafu bwana basi umbakia moja kwa mahakamani kwetu eh? Kwa sababu si tuko nini? Tuko Kishafi. Lakini la kushangaza tupo eh? La kushangaza ni moja, kwamba tuangalie kitu kimoja, kwamba kila hukumu ina sababu. Watu wa sheria wanaita illatul hukum, sababu ya nini? Ya hukumu. Kwamba yule aliacha tatu, hawa manake hoja iko hapo, wasema ikiwa mume mwingine alizivunja talaka tatu, wao ndipo walipo, basi kuvunja moja na kuvunja mbili mimbabi aula. Lakini wenye msimamo, kila mmoja msimamo wake asema rajih, una nguvu upi wa kwake. Sasa sababu iliyopelekea yule aliacha tatu ahalalikiwe tena na talaka tatu nyingine ni sababu gani? Ni mbili. Tupo eh? Ni kwamba kumepatikana nini? Ndoa sahihi, na kukapatikana nini? Dukhuli. Kwa sababu kama aliolewa tu lakini hakuna dukhuli, hahalalikiwi yule, wala hazijavunjika. Tuko pamoja? Na kama kulifanyika dukhuli lakini hakuna ndoa, vile vile huyu hafanyeje? Hahalalikiwi. Kilichohalalisha na kubomoka zile tatu ni kitendo cha ndoa na kupatikana dukhuli, na huku impatikana. Sasa kwa nini huku ivunje huku isivunje? Tuko pamoja? Sasa mimi nashangaa pamoja, sie watu wa Kishafi sie, si ndio eh? Nashangaa watu wa Kishafi. Kwa mfano tukija kwenye funga, kufunga mwanzo na kuchelewa kufunga, au sio? Unaambiwa kuna hoja inatokana kwa Ibn Abbasi, au sio? Anatajwa kwa madaha sana Ibn Abbasi, na kweli lazima utakwamba maana mtu mkubwa, naam, si ndio eh? Ibn Abbasi hibrul umma, ni kweli aliombewa dua na Mtume, si ndio eh? Sasa hapa Ibn Abbas wamemwacha, maana Ibn Abbas hapa ndio yuko kwenye msimamo huu wa kwamba talaka zavunjika. Tuko pamoja? Hapa kaachwa. Na wewe ukija ukifanya hukumu hii ukaihukumu hivi, utaonekana wa nini? Wa ajabu. Tuko pamoja jamani? Kwa ufupi, ni masala ambayo Hupaswi kumlaumu mtu atakapopita, kwa sababu kote kuna wazito. Tupo eh? Huku kuna Sayyidina Omar si mwepesi, kuna Sayyidina Ali si mwepesi. Tupo eh? Tuko pamoja eh? Kuna Ubay bin Kabi si mwepesi. Tuko pamoja? Na wengi si wepesi. Lakini na huku kuna Ibn Abbas si mwepesi, Abdallah bin Umar si mwepesi, Abdallah bin Mas'udi. Abdallah bin Mas'udi anasema kila aya iliyoshuka katika Qur'ani asema naijua ilishuka lini na ilishuka wapi na ilishuka kwa sababu gani. Anasema lau ningekuwa namfahamu mtu anipitamie kwa ufahamu wa kufahamu elimu za Qur'ani kuliko mimi, huko aliko ikawa kuna usafiri upo wa kwenda, sema ningekwenda kuongeza maarifa huko. Abdallah Mas'udi huyo, maana yake huyo kwa ni kigogo cha kweli kweli, si ndio? Yuko huku. Kwa nasema sababu kama tulivyozungumza ni ndoa na kitendo cha jimaa kinavunja. Kwa ufupi ni kwamba msimamo hii, yoyote ambaye atapita huku atapita huku, we hupaswi kumsema. Tupo eh? Kwa sababu ni misimamo ambayo ipo na waliifanyia kazi, na mpaka leo baadhi ya nchi wanafanyia kazi hivi na hivi, na wengine huchukulia hoja, lakini msimamo huu huku mzito zaidi, huo kwamba kumrejesha na talaka zilizobakia eh? Hoja nini? Kwamba huku kuna Saidina Omari, kuna Ali makhalifa, si kuna hadithi alaikum bisunnati, au sio? Wa sunnati alkhulafa rashidina, tupo eh? Kwa huu ni mwenendo wa makhalifa tupo eh? Hiyo haiko ala alitlaqi, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa rashidina haiko ala alitlaq, haiko katika kuachiliwa moja kwa moja kwamba khalifa akifanya jambo moja kwa moja inakuwa ni sunna na utaratibu watu wafuate. Tuko pamoja eh? Ikiwa khalifa atafanya jambo, atazungumza jambo lakini liko kinyume na utaratibu, lapingwa. Mfano, kwani Saidina Omar si alihukumu kushushwa mahari? Nani hajui? Si ndio? Kwenye khutuba sema mahari bana yashushwe chini kabisa. Ni khalifatul mu'minin, amirul mu'minina. Mwanamke hakumwachia, si ndio? Hawakukaa tu akasema ndio keshasema amirul mu'minin alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafai rashidina addu alaikum, akamatana bin nawajidi. Mwanamke alisimama akamwambia, ya ibn Khattabi ayutina Allah wa tamnauna, we Allah anatupa unatunyima eh? Mwenyewe akashtuka, na kweli alikubali msimamo kwamba kweli nafanyaje, haikuwa sunna ile, kwa sababu alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafai rashidina. Tuko pamoja? Na yako mengi ambayo aliamua Saidina Umar na si yetu na wengine, lakini masahaba wengine wakafanyaje? Hasa na mfano huu kwamba hili sawa, yeye ndo akakubali hivyo, sio? Na Ali, si ndio? Lakini masahaba wengine kama Ibn Abbas, Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar wanapinga hilo. Kwa hiyo kwa hoja kwamba huu ni msimamo wa Khulafa ar-Rashidina na mahari yashushwe. Tupo eh? Mahari yafanyeje? Kuna mji kule mahari yapunguzwe. Kwa sababu itakuwa ni sunnatul khulafai rashidina, kuna kauli na Umar. Kwa hiyo ni kweli kwamba inakuwa sunnatul khulafai rashidina pale itakapokuwa hakuna sahaba alofanyaje aliyopinga ile kitu. Anasema kwenye kitabu kinaitwa katika mlango Babu Raja, katika kitabu Mukhtasar al-Qaduri fi al-Fiqh al-Hanafi, anasema falhujjatu ala qawli Abdullah bin Abbas, anasema hoja ipo kwenye kauli ya Abdullah bin Abbas, ndio kwenye hoja. Ma'a zumalaihi, pamoja na wale wenzake walioshikamana kwenye kauli hili. Kwa nini? Anasema li'annahu kama yaqulun, kwa sababu kama wanavyosema, Lamma kanat isabatu thani, kwa vile kule kuingilia kwa yule mume wa pili, shartu ndiyo sharti, fi hilli lmutallakati thalatha, wa kuhalalikiwa yule aliyemwacha talaka tatu, lilawwal, kuhalalikiwa yule mume wa mwanzo, lam yakun buddu, hapo hakuna budi, min hadmiha, lazima avunje tu ndo ile talaka, zile nini talaka, wa iadatuha, na kumrejesha mwanamke ala talakin jadidi, kwenye talaka nyingine mpya. Wa idha talaka arrajulu alhurra, atapoacha mwanamme kumuacha mwanamke ambaye ni muungwana si mtumwa, tatlikatan, talaka moja au talakataini au kamuacha mbili, wanqadhat iddatuha, ida yake ikaisha, watazuwijati, akaolewa bizaujin akhar, na mwingine, thumma adat ila alawwal, kisha akarejea kwa mume wa mwanzo, adat bi thalathi tatlikati, atarudi na umiliki wa talaka tatu mpya, wayahdimu zawju thani, atazivunja mume wa pili, maduna thalathi, talaka chini ya tatu anazivunja, mina talaki, kama yadhimu thalatha, kama anavyozivunja tatu na mbili na moja anavunja. Tuko pamoja jamani? Kwa ufupi, muda ushaenda, tufike hapo, lakini tujue tu kwamba tusije tukamlaumu mtu ambaye atakuwa anapita mpito mmoja katika huu. Tunaelewana nafikiri? Kwa sababu ni kitu ambacho kimethibiti, kipo na kinahukumiwa, ila tujue kwamba mambo yako hivi. Masala haya kwetu ni mapya, mageni. Haya masala yawezekana ndo kwanza wasikia leo washangaa wewe, kwa sababu mashehe hawayasemi haya. Watu wako kishafishafi tu tupo, Kwa hawataki ta watu wajue kwamba labda kumbe kuna na msimamo mwingine. Watu wanajua bana zimeisha tu tatu tatu, si ndio? Na ukitajiwa, ukimkuta mtu kakutajia kwamba uko msimamo, atakutajia ni msimamo wa Imam Abu Hanifa tu, kwambia Abu Hanifa ndo kaenda huko, yani kama ni Abu Hanifa peke yake. Na Abu Hanifa ajulikana mtu wa rai, au sio? Kumbe si Abu Hanifa tu, nyuma yake kuna watu wazito, kama ambavyo na ule vile vile kuna watu wazito. Sasa mtu kwa mfano kafuata msimamo wa kwamba talaka zimebakia zilizobaki, kamiliki zilizobaki, we ukasema hao wapotovu wakubwa, utakuwa umempotosha nani? Utakuwa umesema Saidna Umar mpotovu, Ali mpotovu, tupo sijui nani Ubay bin Ka'b wapotovu, tuko pamoja. Sijui kama utajiona uko sahihi. Na pengine ukapita mtu kapita msimamo kwamba bana we zimerudi mpya, kama hajaachi, sema wapotovu wakubwa wanazini tu, basi Abdullah bin Abbas mzinifu kazinisha wengi, maana alikuwa akiwahukumu watu hivyo. Tupo pamoja eh? Abdullah bin Mas'udi mzinifu keshazinisha wengi. Abdullah bin Umar mzinifu keshazinisha wengi. Maana ndio hukumu zao zilikuwa. Wanafunzi wa Abdullah Abbas wale kina Ata nani wote. Usijijengee ujabari wa kufanya hivyo. Mimi ningetamani tu kwamba watu wanatakiwa wafunuliwe, waone kwamba kuna hili na hili. Tupo eh? Halafu mwisho wa siku watu wenyewe wafanyeje? Wamtizame pahala penye maslahi na wao wapate. Wakati mwingine tunakuwa na fatwa kinyume na utaratibu wa fatwa. Tunakuwa na fatwa ngumu ngumu zenye madhara ambazo si katika utaratibu. Mtume katuamrisha yasiru wala tuasir, wepesisheni wala msitie mambo uzito. Sasa saa nyingine aweza pelekewa mtu kesi kama hiyo, kwa mfano kwamba mtu kamuacha mkewe talaka moja, halafu kaenda kuolewa, au sio? Alipoolewa au keshaacha mbili, kaenda kuolewa. Alipoolewa akaachika kule, akarudi huku. Tuko pamoja eh? Wakakaa tena huyu, walipokaa wakakwaruzana, pengine ikaja ikatoka. Tunaelewana? Anaambiwa vipi? Na pengine maskini kuna madhara yapatikana.
Pengine kuna watoto wanasumbuka, tuko pamoja eh? Lakini unaamua kutoa fatwa hii kuambia nyinyi tena mpaka kutokee mwingine. Sio kama nafahamika? Watoto wanakuwa nje ya mtu ya baba yao na nani na mama yao kwa sababu ya fatwa kama hiyo. Sijui kama itakuwa fatwa ni yasir au itakuwa ni asir. Tayari eh? Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema yeye panapokuwa na mambo mawili alikuwa anachagua lile jepesi, madhal si dhambi. Sisi tunakuwa na fatwa katika hizo. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo.
Mwalimu, katika ile njia ya pili, ile jamaa akaacha akaolewa na mume mwingine. Sasa bila kupatikana dukhuli, mume akafa au akamwacha, imepita kwamba yule mume wa kwanza haitamhalalikia ile ndoa nyingine kwa sababu haijapatikana dukhuli katika yule mume mpya.
Naam.
Sasa je, mume mwingine anataka kumwoa, hapa patakaliwa eda ama hapatakaliwa eda?
Yaani kaachwa hakuna dukhuli. Aya imepita kwamba mwanamke aliyeachwa ambao hamjamuingilia, falaisa alaikum iddatun ta'tadunaha, hakuna ida. Sawa eh? Labda iwe kuna kifo. Labda kuna nini? Kifo, kama mume alifariki. Kama mume alifariki kama hajaingilia ida itakuwa ipo. Lakini kama kaachika hakuna ida. Madhali haikufanyika nini? Hakuna dukhuli kwa yule mume aliyemuoa. Wallahu a'lam.
Anasema talaka rejea, lazima mtu mwache talaka moja, alafu kama unamrejea unamrejea.
Na
Je, wale ambao wanasema nimekuacha talaka mbili, sasa itakuwa haijapatikana hii, umemwacha kwanza alafu umemrejea, hii inakuwa?
itakuwa haijapatikana, nimemwacha nimerejea, lakini hiyo inaitwa talaka bid'a. Maana talaka ziko aina mbili, kuna talaka sunni na talaka albid'i. Talaka sunni ni ile talaka iliyoachwa kwa mujibu wa utaratibu ambao Allah kaufundisha kupitia mtume wake, nao ni kumwacha mwanamke kwenye eda akiwa yuko safi, yani akiwa tohara, tohara ambayo hujaitumia, tupo aachike pale. Hiyo ndio utaratibu wa sunna. Sasa ikia tena kwa talaka itole moja moja, mwache moja akae eda, mrejee umoe nyingine. Hiyo ndio sunna. Zikiachwa kinyume na hivyo inakuwa ni talaka bid'i inaitwa. Imeachwa kinyume na utaratibu. Hii nayo ina khilafu za maulamai. Wapo wanaosema inasihi, wapo wanaosema vipi? Haisihi. Wengine wanakuambia talaka madhali mtu kaacha kwenye kipindi akiwa mtu hayuko tohara, ni talaka bid'i. Kwa hiyo talaka bid'i haisi kwa sababu mtu kafanya jambo halijasihi, kama hajasema na tendo lenyewe halikubaliki. Wanakusomea hadithi, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu. Tayari atakayefanya tendo hatujamuamrisha tendo lake arejeshewa mwenyewe. Sasa mtume hajaamrisha wewe uache akiwa mtu kwenye nini? Kwenye nini, akiwa kwenye siku zake au kwenye tohara ambayo ushaingia wewe. Kwa hiyo itakuwa ni bida fahuwa raddu. Wengine wanasema a utapata dhambi lakini ndo nini talaka imefanyaje? Imetuka. Na hii mimi naona ndio ilikuwa kidogo ina msimamo mzuri zaidi ya kwamba talaka inakuwa ifanyaje? Imetuka, lakini unakuwa umepata dhambi. Wallahu a'lam.
Lakini mwalimu, samahani kidogo, katika ile njia ya pili tuliyopita kule, si uko Umar Yesu kasema tatu ni tatu, radhiallahu ta'ala anhu.
Naam. Sayyidina Umar ndio.
Sasa na yeye kule yupo na hata mfano wake hizi mahakama ambazo tunatumia katika masuala ya talaka, na wao watasema mara nyingine mtu kaacha talaka tatu, lakini wakienda kule unakuta anarudishiwa amebana tatu ni moja hivi. Na huku tunamwangalia Umar radhiallahu ta'ala anhu yupo na yeye ndio kaweka msimamo kwamba tatu ni tatu, na yupo katika njia hiyo hiyo ambayo wanaegemea. Lakini kule kwenye jamaa wa kwanza aliyeacha akaacha talaka mbili, akaoa mume mwingine, akaja akarudia huu mtalaka wake, wao wanasema atamaliza ile moja iliyobakia wakati ni ndoa mpya. Lakini zile tatu ni tatu, wao wanasema kwa ni moja.
Wanachukua kauli ya Umar.
Hapa vipi hapa?
Hapa kuna wengine sisi wenyewe wengine hatujafahamu. Unajua 3 kwa 3 na 3 kwa 1, hii hali yote ipo, ila tunashindwa kufafanua. Tunachanganya sisi. Ndio tatizo letu. Hukumu ya 3 kwa 3 ipo na hukumu ya 3 kwa 1 ipo. Wanaosema 3 kwa 3 kuna dalili zipo, ukiacha ile zipo.
Na wanaosema 3 kwa 1 pia kuna dalili zipo. Ila tatizo letu sisi tunashindwa kuweka wazi kujua kwamba hii inakaa hapa na hii inakaa hapa, kwa sababu kisheria zinapokuja hadithi au aya zikaonesha muaradha kama kupingana, hii inasema 3-1, hii inasema 3-3 kwa mfano, chapingana hizo. Sheria inataka tufanye jamu. Jamu manake kuzisuluhisha zote, zitafsirike na zifanyike kazi zote, kusirejeshwe hata moja, kwa sababu kurejesha hadithi ya Mtume ni kosa, ambayo hadithi ambayo ni maamulu bi. Ikiwa ghairu maamulu bi, yani sio yenye kufanyiwa kazi, si tatizo. Lakini madhali ziko idadi ya maamulu bi, ni kosa kuirejesha hadithi ya Mtume. Sasa zipo zinasema 3-3, zingine zinasema 3-2. Maana yake ukizichukua hii sasa kama zinapingana, kwa tuzisuluhishe. Maulama isuluhisha vizuri tu. Ni kwamba zile zinazohukumu kwamba 3 kwa 1 ni kwa yule aliyeacha 3 kwa kukusudia moja. Na ndio maana hata yule Mtume alikuwa mhukumu akatoa 3, alimwambia Mtume, mimi nilikusudia moja tu ya Rasulullah. Na basi moja huyo. Na yule 3-3 manake kakusudia asa 3. Manake ndio 3.
Ile kwa utapalika.
Innamal a'malu binniyati.
Asemi jamaa kama amekusudia tatu tatu.
Sasa kama hakusema Allah ajua yeye. Kwani ile talaka ya kinaya shekhe, si ndio hivyo hivyo? Talaka ya kinaya si mtu anasema tu bwana wewe nenda kwenu, au sio? Akiuliza bwana kinaya, inabidi ukamuulize mume mwenyewe ulikusudia, kama si atasema mimi nilikusudia ili akapumzike tu, hata kama alikusudia kwamba kumwacha, lakini tena hayo si ya kwetu. Sisi tunahukumu nini?
Mwalimu, mtu kama huyo anamuuliza sasa hivi nenda kwenu, anauliza na baba mkwe wake, huyu umekusudia nini? Tafsiri wewe ulivyokusudia, yaani na baba mkwe yeye atafsiri, baba mkwe akatafsiri hii kwamba mimi najua hii ni talaka.
Atafsiri.
Sasa inakuwaje kesi kama hii?
Sasa hiyo ndio mpango wa kifasiri, ndio kashachika huyo. Kwa sababu ni sawa sawa na mtu umemwambia mkewe, bwana sikiliza, jiache mwenyewe. Akijiacha basi achika. Sasa sikampa banko ya fasiri wewe, maana yake banko muache, kama unataka muacha muache. Kwa baba kwa basi mimi bwana nafasiri ndio ishafasirika hiyo. Kwa sababu kampa tafsiri ya fasiri.
Swali langu ni kusema kama mwanamke ukimwambia kama jiache mwenyewe anaachika na ya kuacha na kurejea iko kwa mume itakuwaje?
Si umempa haki iko kwako na wewe mwenye haki ndio ulompa. Tupo? Wewe ndio mwenye haki mwanamume, lakini ndio ile haki wewe mwenye haki ndio ulompa. Jiache. Akitoka mwingine akamwambia jiache, hajaachika. Tupo eh? Na ndio maana kuna baadhi ya maulama sema hata kadhi, baadhi ya maulama sema hata kadhi kumuacha mke wa mtu ni shida. Inatakiwa kutumike ufundi tu, kwa sababu talaka kamiliki mume mwenyewe. Kadhi atakiwa akuchokoze wewe uache wewe, sio aache yeye. Tupo eh? Lakini ikibidi kwamba imeshindikana ataacha. Lakini anatakiwa awe fundi wewe mwenyewe. Akishaona kwamba hapa hapastahiki ndoa, yatakiwa ndoa ikatike, basi akwambie wewe muache, utoe wewe, kwa sababu ndio uliomiliki. Tupo eh? Ukikataa, yani akufanyie fanyie mbinu utoe mwenyewe. Mimi simuachi bwana, mimi nakwambia muache. Kwa mfano sio? Mimi simuachi. Kama humwachi mimi nitamwacha basi. Basi kama waweza muache muache. Sheikh akimwacha achika. Si ushampa?
Nikamwacha.
Aka si ushampa? Kama waweza muache. Naweza.
Maana kisha kwa vile.
Umemwambia wewe ati yana kutafuta tu utoe wewe idhini. Bwana mimi nitamwacha. Wewe unajua jabari. Huwezi bwana. Siwezi. Basi namwacha. Mwache.
Basi mambo.
Lakini ukiganda pale pale huna uwezo huo bwana. Huna tu, huna. Sina maana kama toa majeuri. Ikibidi hasa hata ukifanya hivyo kadi anamuacha na inaachika. Kwa sababu inda dharura tanudhul ahkami, adharuratu tubihu almahdhurat. Lakini kikawaida kadhi atakiwa apite utaratibu huo. Wewe mwenyewe ndio uache. Shekhe, ukimtuma mtu yoyote bwana akamwambia mke wangu nimemwacha kaniachia, akaenda kimwacha achika. Kwa sababu wewe mwenye fimbo ndio fimbo umempa wewe ile fimbo. Kwa Majumbani saa nyingine tunakerwa, bwana mimi niache, niache, nikwambia niache, jamaa sikuache, basi kama wewe jiache mwenyewe. Bwana we, hatari hiyo. Zombe basi nishajiacha tatu. Sio unamkosa wewe. Kwa sababu ina malama pia sikakusudia tatu. Jiache utakazo, shekhe akisema tatu basi tatu. Tumefahamu shekhe, ile aliuliza ndio ilikuwa. Ilikuwa Sheikh Abdallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.